Ni siku nyingine tena njema ambayo Bwana ametupa nafasi ili tuweze tena kukutana katika kipindi kingine kizuri. Awali ya yote ni washukuru viongozi wote wa kitaifa, akiwepo mbeba maono Benson Sikazwa pamoja na katibu pamoja na mratibu. Niwashukuru kwa kunipa nafasi tena ili nisimame katika kongamano hili. Ni neema, nimepata kibali na mimi kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kazi hii ni kazi njema Benson anayoifanya, ni kazi ya kuvuta mioyo ya walio wengi waje kwa Kristo. Na kama uelewi unaweza ukapata shida, lakini kizazi tulicho nacho kinahitaji nguvu zaidi. Nikiwa nimesimama hapa, natamani nijitambulishe kwa majina yangu. Naitwa Mchungaji Jonathan Nashon Kafuye. Nimeokoka, natarajia kwenda mbinguni. Sema amen. Sema amen. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya pekee kabisa ambayo kama utakuwa umekuja una nia ya kupokea, Bwana atakupa haja ya moyo wako. Bwana hatakuacha utoke kama ulivyoingia. Bwana Yesu asifiwe. Nilitamani moja kwa moja nizungumze mambo machache. Kanisa la leo ni kanisa ambalo linahitaji kitu cha ziada. Na kitu cha ziada ni kitu gani? Linahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa wale ambao ni waandishi, kwa sababu sasa mimi ni mwalimu, nitakuwa nafundisha, nitafundisha na kuhubiri. Amen. Nitafundisha na kuhubiri. Nikupe kichwa cha somo. Kichwa cha somo letu kinasema Roho Mtakatifu katika maisha ya waaminio. Roho Mtakatifu katika maisha ya waaminio. Roho Mtakatifu katika maisha ya waaminio. Pale chini unaweza kuandika maelezo haya. Maisha ya mwamini. Maisha ya mwamini yanapaswa kufanana na Yesu Kristo mwenyewe. Maisha ya mwamini yanapaswa kufanana na Yesu Kristo mwenyewe. Tunalo kanisa ambalo halifanani na Yesu Kristo mwenyewe. Tunalo kanisa ambalo halifanani na Kristo. Na kadri tunavyoendelea utanielewa. Sema amen. Utanielewa. Maisha ya mwamini, Yesu akiwa mbinguni anatarajia huyu ambaye analitaja jina lake awe mfano, awe kielelezo, awe mtu wa kuigwa. Mahali popote Yesu alipita, mahali popote wanafunzi wa Yesu walipita, mahali popote Nyuma walipopita walisema kabisa, huyu ni mlokole, huyu ameokoka. Leo hatuna sura ya Ukristo. Leo hatuna sura ya Ukristo. Nataka nikupe dondoo chache, halafu tutakwenda kuangalia jambo la kufanya. Sema amen. Kama nilivyokuambia, maisha ya Mkristo yanapaswa kufanana na Yesu mwenyewe. Angalia, andika namba moja. Andika namba moja. Roho Mtakatifu, jambo la kwanza analolifanya ndani ya mwamini, anamzaa upya. Au kwa maana nyingine, Roho Mtakatifu hutuzaa upya. Mtu yoyote aliyezaliwa upya na Roho Mtakatifu ni mtu wa tofauti. Moja kwa moja twende tumuone mtu mmoja.
Ndio hiyo point ya kwanza. Ndio point ya kwanza.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hutuzaa upya. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume. Andika sura ile ya pili na mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Walikuwa wote mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ilipotimia siku ya Pentekoste, watu wote wale wanafunzi wa Yesu walikuwa pamoja wakisubiria ile ahadi ambayo Yesu wakati anapaa kwenda mbinguni ili waipokee. Nimezungumza Roho Mtakatifu hutuzaa upya. Nenda kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Kuanzia ule mstari wa 5 tutasoma mstari miwili. Biblia inasema, Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Sema amen. Hiki ni kisa cha mtu mmoja ambaye anaitwa Nikodemo. Nikodemo alimsikia Yesu muda mrefu, na kwa sababu Nikodemo alikuwa ni mtu wa sheria, ni mtu aliyekuwa anaijua Torati, alikuwa mwalimu wa Torati, alikuwa anaijua sheria ya Waisraeli. Lakini aliposikia habari za Yesu, Sema aliposikia habari za Yesu akataka kufuatilia habari za huyu Yesu. Huyu Yesu ni mtu wa namna gani? Mbona watu wengi wamevutwa, mioyo yao imevutwa kwa huyu Yesu? Na kwa sababu alikuwa ni mwalimu, na kwa sababu alikuwa kipindi kile cha sheria, na aliona kwamba kwenda kwa Yesu ni kama kujizalilisha mchana. Kwa hiyo alitafuta muda wa usiku ili amwendee Yesu. Usiku ule akamwendea Yesu, akamwambia Yesu, mimi ni mwalimu wa sheria, ninajua katika Israeli ningekuja mchana ningetengwa na sinagogi, lakini nimekuja ili nipate majibu kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamjibu akamwambia, wewe ni mwalimu huyajui mambo haya? Wewe ni mwalimu huyajui mambo haya? Kwa maana hiyo ya kwamba inawezekana kuna watu pia wamesoma kizazi hiki, inawezekana kuna watu wanaijua sheria, inawezekana kuna watu pia wana madigrii, lakini habari za Yesu Kristo na nguvu ya Roho Mtakatifu imewapita, hawaielewi. Wengine wamesoma theolojia, wako makanisani, wengine ni wachungaji, wengine ni wainjilisti, wengine ni waimbaji, hawana habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Acha nikwambie kitu, wale waliookoka miaka ya nyuma, somo kuu lililokuwa linainua kanisa na kulijenga kanisa, tulifundishwa habari ya Roho Mtakatifu, na ndiyo maana tuliweza kushinda dhambi, ndiyo maana tuliweza kustahimili. Leo tuna kanisa ambalo halina nguvu ya Roho Mtakatifu. Nikiwauliza wachungaji hapa, tunaweza tukatubu mbele za Mungu. Tunafungisha ndoa ambazo sio halali. Leo ndani ya kanisa unaweza kupata bikira, unaweza kupata. Na watu hawa wamo makanisani, na wanapotaka kufungishwa ndoa wanakuja kwa sababu tayari yameshakuwa mambo yako hivyo hivyo ndivyo yalivyo, tunaamua kufanya hivyo. Kilichokosekana ni fundisho la nguvu ya Roho Mtakatifu. Wako wainjilisti wanahubiri Injili, hawajawahi kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wako wachungaji ambao wamo makanisani hawajawahi kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nikodemo anamwambia Yesu, nifanyeje? Nifanyeje ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu anamwambia, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hutaweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kwa maana ya kwamba tunaweza tukaishi maisha ya mwilini na tunaweza kutembea na maisha ya mwilini kama ambavyo Nikodemo alikuwa anajua sheria, kama vile Nikodemo alivyokuwa anajua kanuni ya dini yake. Na wewe unaweza unatembea na kanuni ya dini yako, lakini habari ya Roho Mtakatifu ambaye ndiye msaada, ndiye msaidizi wetu hauna. Yesu anamshangaa kwanza, wewe ni mwalimu, huyajui mambo haya? Sikiliza nikwambie, tunapozaliwa katika Roho, tunapozaliwa katika Roho lazima tuishi maisha sawa sawa na Kristo. Tunapozaliwa kwa Roho ni Lazima tuishi sawasawa na Kristo. Jambo la pili, Roho Mtakatifu hukaa ndani ya mwamini. Roho Mtakatifu hukaa ndani ya mwamini. Na nataka nikwambie somo la Roho Mtakatifu ni kubwa kuliko masomo mengine yote. Somo la Roho Mtakatifu ni kubwa kuliko masomo mengine, yani kuliko masomo mengine yote. Na kwa sababu ni somo pana, nitafundisha sehemu ndogo sana ya maisha ya mwamini. Haleluya. Roho Mtakatifu hukaa ndani ya mwamini. Angalia Warumi sura ya 8 mstari wa 9. Nataka nikupe maandiko ya kutosha, maana Roho Mtakatifu amejitosheleza. Warumi sura ya 8 mstari ule wa 9. Andika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Andika Warumi, andika Wakorinto hiyo hiyo 6 mstari wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Nataka tusome haya maandiko ili uweze kujua namna gani ambavyo Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu. Roho Mtakatifu namna anavyokaa ndani ya mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Fungua andiko pamoja nami kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari ule wa 16. Biblia inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu, pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho mwenyewe hushuhudia, hushuhudia. Sema Roho mwenyewe hushuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye ana Roho Mungu anakaa ndani yake, Roho Mtakatifu ndani yake hushuhudia maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anashuhudia maisha yako. Roho Mtakatifu anashuhudia kwa namna gani? Mtege sikio vizuri. Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mwamini hawezi kuishi maisha sawa na watu wa dunia. Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mwamini, Roho Mtakatifu anamshepu. Haleluya. Roho Mtakatifu anamshepu, anamtengeneza. Acha nikupe mfano huu. Roho Mtakatifu tumfananishe na kioo, maana kioo unakijua. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati umevaa, wakati unatoka nyumbani, jambo la kwanza ulilolifanya umevaa nguo, lakini roho yako ikakwambia tafuta kioo, tafuta kioo ili ujiangalie, je, uko sawa sawa? Wamama hili jambo wanalifanya sana. Kwa hiyo mwanamke anaamua kwenda kwenye kioo anajiangalia. Na mara nyingine wababa, usipokuwa makini, ukiwa na mwanamke ana nguo nyingi, unaweza kugombana naye. Anaenda kwenye kioo, anaona ile nguo haijamfiti vizuri, anaamua kuvua, anachukua nyingine, anavua, anachukua nyingine. Unaweza kukuta kitandani au mahali anapovalia ana nguo zaidi ya 7, zote amezijaribu na kioo kimemwambia kwamba hujapendeza. Kuna mtu ananielewa hapa? Lakini tabia ya kioo inatuonyesha kwamba kwenye macho tuna Matongotongo. Kwa kazi ya kioo ni kukushape, kukutengeneza ili ule muonekano unaohitaji, ule muonekano unaohitaji. Unapoangalia kioo tayari ule muonekano unaohitaji. Oh, kioo kikikwambia kwamba hapa safi, oh, unaamua kutoka sasa. Bwana Yesu akusaidie sana. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutushape. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kama kazi yake Roho Mtakatifu ni kutushape, hebu tuongeze andiko lingine. Tumeona ya kwamba Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho yetu. Kwa maana ya kwamba Roho Mtakatifu anaposhuhudia, unapenda kuangalia kwenye kioo, kioo nacho kinakushuhudia. Sema amen. Tuangalie andiko lingine ambalo tumeliona Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Hapo utanielewa vizuri. Sema amen. Hapo utanielewa vizuri. Sema amen. Sura ile ya 3 mstari wa 16. Tumeshaiandika hiyo. Hayo tumeshaandika. Na kupa dondoo halafu tuyasome haya maandiko. Nimekupa dondoo halafu tuyasome haya maandiko. Biblia inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mstari wa 17, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ni ninyi. Sema amen. Anasema hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu? Hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Na kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu, sikiliza pale chini, anasema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Sema amen. Sema amen. Mungu atamharibu mtu huyo. Nataka nizungumze mambo yafuatayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiza watu wa Mungu. Kanisa limekosa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna vitu ambavyo kanisa limeruhusu vifanyike ambavyo vinaondoa uwepo wa Mungu. Bwana Yesu sasa. Viko vitu ambavyo vinaondoa uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Na Roho Mungu hata ametushuhudia na kutueleza na ametuonya mara kadhaa, lakini hatutaki kusikia. Kwa nini? Maandiko yanasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Haleluya! Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Maana yake kugeuzwa ni kufanya nini? Kutengenezwa. Maana yake kuna njia ulikuwa unaiendea, kuna tabia ulizokuwa nazo kabla hujamjua Kristo. Hizo tabia, anapoingia Roho Mtakatifu ndani yako, kazi yake anakugeuza. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema ninyi ni hekalu. Sema mimi ni hekalu. Haleluya. Wanaotusikiliza pia mahali popote, nataka nieleze kitu hiki ya kwamba miili yetu tumeifanya kuwa hekalu la mashetani, na ni lazima tuelewe ya kwamba kama tukielewa, Mungu atatusaidia. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Amesema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Na mimi mtu nitamharibu. Kuharibu maana yake ni nini? Kuharibu maana yake ni nini? Unaona hili jengo jinsi lilivyo? Sawa? Nataka nitolee mfano kutoa jengo la kawaida. Mtu akaja kwenye jengo hili akapaka masizi. Akapaka masizi kwenye jengo hili. Anakuwa amefanya vizuri? Sawa? Anakuwa hajafanya vizuri. Na nikwambie waliookoka wengi. Nimefanya utafiti. Zamani, acha nizungumze hili. Inawezekana nikasaidia watu wengi. Zamani tulikuwa tunasema Wakatoliki wanavaa sanamu sana. Si mnakumbuka? Wanaabudu sanamu. Si sawa? Watembea na mikufu, ina Yesu, ina nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hivi walokole ndio wanaoongoza kuvaa mikufu ya nini? Misalaba. Ukimuuliza nini umevaa? Msalaba wa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi sikukatalia usivae. Bwana Yesu sasa. Lakini nataka tujifunze tu. Bwana Yesu sasa. Unajua jana jamaa alifundisha kitu kimoja ambacho nikakinoti kimoja. Bwana Yesu sasa. Mtumishi wa Mungu alifundisha kitu kizuri. Nataka kueleza hivi. Na sio dhambi, inawezekana kwako. Na inawezekana Mungu asikuhesabie dhambi. Kwa sababu inawezekana hujaelewa. Bwana Yesu sasa. Hivi tunapovaa, nimekutana na jamaa mmoja, pastor mmoja amevaa bonge la cheni kubwa. Mmewaona wale manabii wanavaa macheni makubwa. Cheni kubwa. Cheni ni nini? Eti cheni ni nini? Cheni ni nini? Kwa Kiswahili ni mnyororo, si sawa? Sasa kama tunavaa mnyororo, maana yake unavikwa mbwa ili anapofungwa kwenye mti asifanye nini? Asitoke. Na kama mbwa ni mkali, lazima afungwe mnyororo mzito. Sikiliza niwaambie, wako wamama wanajichubua. Yaani wanajichubua, wanachukua madawa, wanafanya nini? Wanajipaka. Zamani tulikuwa na masabuni yanaitwa jaribu. Jaribu uone. Na ukijaribu kweli kama mimi nilivyo mweupe hivi, basi kidogo na hapa nakuwa Fanta, huku nakuwa Pepsi, sawa? Mahali pengine nakuwa sijui blue. Vitu vya ajabu. Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia. Sikiliza, Roho Mtakatifu ni mtakatifu, anahitaji kukaa mahali patakatifu. Anahitaji kukaa mahali patakatifu. Lakini jambo lingine, leo tunao mambo mengi kanisani. Nimezungumza, tuna waimbaji wengi ni wazinzi. Tuna wachungaji wengi ni wazinzi. Manabii wazinzi. Hii ni kukosa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutushepu na kutuonyesha hii dhambi haipaswi kuwa ndani ya mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu hapepesi macho. Amesema wewe ni hekalu. Na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Amesema ukiharibu hekalu. Hapa hajazungumza roho yako, amezungumza ukiharibu. Maana yake anasema bodi hii ulionayo ukiiharibu. Ninaeleweka? Yaani sura yako ukiiharibu. Hebu tusogee mbele kidogo. Utanielewa. Na itakusaidia kidogo kuelewa kile ambacho Mungu anataka kutusemesha asubuhi ya leo. Sema amen. Nitamani nisome maandiko mengi. Hebu tuangalie, tusome maandiko, tusome andiko moja katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, ili angalau nikuongezee